Kingine, kwa nini mtu anakukosea? Yani unajua kabisa huyu mtu kanikosea, yani mimi sikustahili hiki kitu. Unaenda kupigana naye, unaenda kutukanana naye, unaenda sijui kufanya, wakati magoti unayo. Hivi nyie mnajua nguvu ya kwenda? Yani unajua kabisa mimi nina haki jamani, huyu mtu kanifanyia makusudi, huyu mtu yani hata kama ni kwenye mahusiano, wewe ulikuwa na mahusiano na mtu, unajua kabisa huyu mtu tunaenda kuoana, na alikuwa anakutamkia kwa mdomo wake, nitakuoa, tutaenda hapa, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Leo anakuja tu anakuambia mimi sikutaki. Yes, ni mpango wa Mungu kukutoa kwa huyo mtu, lakini huyo mtu si alikuwa anakuahidi, si ndo alikupa wewe amani na kuamini kwamba huyo mtu ni wa kwangu? Jamani, kamshtaki kwa Mungu, kamshtaki, kamshtaki jamani. Mimi najua kushtaki Mungu wangu, mimi hakuna mtu niliwahi kumshtaki akabaki salama. Nenda ukamshtaki, nenda kwa Mungu ukamshtaki jamani. Nenda kumwambia Mwenyezi Mungu, ni wewe nilikuwa nakuomba ukanipa, akaja huyu mtu nikaamini ametoka kwako, kumbe ni shetani amemleta. Mungu nakuomba, nakuomba unisaidie, nafsi yangu inaniuma 1 2 3, kama kweli nimestahili kitu hivi na hivi na hivi. Mwambie Mungu, moyo wangu unaniuma. Yaani mwambie Mungu, moyo wangu unaniuma, hata kusamehe nashindwa, nisaidie nisamehe, lakini moyo wangu unaniuma. Yaani usiende kusema sijui Mungu mfanyie mabaya, mlipe. Wewe mwambie Mungu, mimi mtoto wako, mimi mtoto wako, nakuamini, nakuomba, nateseka, nafsi yangu inaniuma sana. Huyu mtu uliomweka kwenye maisha yangu, mimi nilikuwa naamini ndo mtu wangu wa kufa na kuzikana, lakini imekuwa tofauti, nashindwa kusogea. Naomba hisia hizi zilizokuwepo juu ya huyu mtu Mwenyezi Mungu zitoe, ili niendelee kuwa mtoto wako mwema, niendelee kuomba, maana huyu mtu ananifanya mimi nisikuombe hata wewe. Huyu mtu ananiwekea dosari, anataka anifanye mimi nisikuamini hata wewe Mungu, kwa sababu ya maumivu. Lakini Mungu, mimi mtoto wako nilimfanyia 1 2 3 4 5 6. Kweli Mungu nilistahili haya? Kweli nilistahili haya? Kama mimi sikustahili haya Mwenyezi Mungu, basi naamini utatenda haki Mungu wangu, utatenda haki kwa namna ambayo unajua wewe. Aidha nitajua kama umetenda au sitojua kama umetenda, lakini Mungu najua utasimama katikati ya machozi yangu, utasimama katikati ya pale nilipoumizwa, utasimama. Jamani, shitaki, shitaki. Mimi mpaka wateja na washtaki. Yaani nikiwa najua kabisa mteja jamani, nimemfanyia vizuri, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu jamani, ngozi inapendeza, anaenda anamtaja mtu mwingine ndo kamsaidia. Na hapo nimeanza naye moja mpaka mwisho, namwambia tu Mungu nimetendwa. Mteja unamuuzia vipodozi jamani, ngozi inapona, anaenda ananunua skincare, anasema alijitibu yeye, anafungua na biashara ya vipodozi, wakati wewe ndo umemtibu chunusi. Yaani nashitaki kwa Mungu, nashitaki.